Baada ya mnyama Simba kutinga hatua ya makundi mara baada ya kumtoa Al Ahli Tripoli ya Libya, sasa hizi ndo timu ambazo mnyama ataenda kukutana nazo kwenye hatua ya makundi kwenye kombe hilo la shirikisho CAF Confederation Cup. Sasa ukiangalia mnyama yupo poti ya kwanza, ambapo yupo na wababe wenzake kama Zamalek, lakini kuna RS Berkane, kuna mnyama mwenyewe, lakini pia kuna USM Alger ambaye ni bingwa wa msimu ule ambao ulishapita kule nyuma. Wakati poti namba 2 kuna ASEC Mimosas, ya pili ni Stade Malien, wakati kuna Al Masry na ya nne ni CS Sfaxien. Wakati poti nambari 3 kuna Enyimba, kuna ASC Jaraaf, wakati pia kuna CS Constantine na ya mwisho ni Bravos do Maquis. Wakati poti ya mwisho na poti ya nne kuna Lunda Sul, kuna Orapa United, kuna Black Bulls, lakini ya mwisho ni Stellenbosch. Sasa haya yote hizi zote ni poti ambazo zimewekwa na mnyama Simba. Katika hizi poti ana uhakika wa kutokukutana na timu ambazo yupo nazo kwenye poti moja. Maana namaanisha hapa hawezi akakutana na Zamalek, hawezi akakutana na RS Berkane, lakini pia hawezi akakutana na USM Alger kwenye hatua ya makundi. Labda akishafanikiwa kupita ataenda kukutana nazo huko mbele kwenda robo finali pale, kuvuka kwenda nusu finali. Sasa aidha hapa mnyama aidha akutane na kwenye poti namba 2 atakutana aidha na ASEC Mimosas au Stade Malien au akutane na Al Masry, lakini pia anaweza kukutana na CS Sfaxien. Wakati pia kwenye poti namba 3 anaweza akakutana na Enyimba au AS Jaraaf au CS Constantine, wakati pia anaweza kukutana na Bravos do Maquis. Wakati poti namba 4 anaweza kukutana mmoja wapo kati ya Lunda Sul, Orapa United, Black Bulls au Stellenbosch. So mnyama kwenye haya mapoti atakutana na timu mojawapo kati ya hizo zote ili kutengeneza timu 4 kwenye kila group. So mnyama na uhakika hapo ukiangalia kwenye hizi timu zote ambazo zipo hapa, mi naamini mnyama kupangwa kundi moja na hawa kina RS Berkane na kina Zamalek pia USM Alger ni faida kubwa sana ya yeye kuwa na uhakika wa kwenda robo finali. Kwa sababu gani? Hizi timu zote ambazo zinaonekana huku chini hazina mabavu sana kivo kwamba zinaweza zikamzuia mnyama, labda mnyama ashindwe tu yeye mwenyewe kuvuka kwenye hatua ya makundi kwenda robo finali, kwa sababu hizi timu zote ambazo amepangiwa nazo ni timu za kawaida ambazo anaweza akazifunga muda wowote au anaweza akazifunga kwa staili yoyote. So tusubirie tuone ni nini ambacho kitafanyika kwenye makundi kama atapangiwa na hizi timu, na tutajua kwa sababu makundi yatapangwa siku ya Jumatatu ambayo itakuwa Oktoba 7 na muda itakuwa kuanzia saa 8 mchana. Saa 8 mchana ndo shirikisho makundi yao yatapangwa. Wakati itakapofika saa 6 za usiku timu zote zilizotinga makundi zitajulikana, huku tukijua yupi yuko wapi, huyu yuko wapi, na naamini uwaga haya mambo yanakuwa live, so tutashuhudia live kupitia naamini Azam, tutajua ni yupi na yupi, yupi ni yupi. So tusubirie tuone mnyama atapangiwa na timu gani kwenye haya mapoti ambayo nimekutajia hapa.